Yangu. Hivi ni kwa nini ukiwa na mpenzi wako ukienda hospitali kupima huwa hawakubali mpaka muwe wawili?
Sasa ushasema mume wako jamani, alafu wenyewe tu akakupima mume peke yake naume. Inaweza ikawa mwanamke ana matatizo, wewe unategemea mimi nikapime peke yangu? Kama na matatizo yangu ataambiwa nani?
Ah, kumbe uwaga hivyo eh. Kwa hiyo ukienda kupima bila mpenzi wako madaktari hawakupokei.
Hawakupokei tena kwenye swala la mimba hizo akakubali. Alafu tena kwenye tatizo kubwa kama la mimba hawezi wakakubali.
Ah, hapo nimeshajua. Yaani umesikia nikwambie kitu? Yaani moyo wangu, yani unasikia furaha, moyo wangu una amani, yaani nafurahi jamani, mimi naenda kuitwa baba.
We,
Eh, najisikia raha sana kipenzi changu.
Mimi pia.
Hivi jana nyumbani ulipika nini? Maana hapa njaa inaniuma.
Limao, ndimu na maembe mabichi.
Ushaanza tena. Kwa hiyo mimi malimao naenda kuleja.
Sasa naenda kukupikia jamani.
Ah, naenda kunipikia.
Eh.
Basi twende basi.
Sawa.
Ya kulda basi ya masoja.
Para boy, kushoto, para boy, kulia, para boy, watoto, para boy.
Ya kulda basi ya masoja.
Para boy, kushoto.
Ya kulda basi ya masoja.
Para boy, kushoto.
Nisamehe brother. Siwezi nikarudia. Ilikuwa ni bahati mbaya tu. Mi najua umenisaidia sana brother. Kipindi kile nimepata matatizo, ni wewe ndio ulinisaidia. Nimekukosea sana brother wangu.
Sikia sasa blaza, sikiliza. Hivi blaza, unanichukuliaje mimi blaza? Umeona huyo hapa? Huyu si mwanamke wako sio? Haya, angalia. Huyu hapa mwanamke wangu. Nikufuma naye au vipi? Nikakwambia mwanangu, tatu kupo na mdogo wangu, tukakwambia mwanangu, si unajua? Oya. Mdogo akuuliza vipi umeishi naye? Ukaambia hamna, unajua ile akwambia tungekuonyesha leo vipi? Nikakuacha. Jana nimekosa na kitofu alikopotea na mchepuko wangu. Je, leo hii nakuta tena mwanamke wako. Hivi mwanamke wake na huyu jamaa. Vipi? Ungelikuwa wewe sasa ndo mimi. Ungeweza kweli? Yaani unanisaidia afu mwisho wa siku nakuja kutoka hapa labda na dada yako. Alafu labda tena na wewe tena uenda tukua tena tuna mahusiano afu tena hivyo yani wewe utajisikiaje?
Kumbe wewe shetani eh? Yaani mwanaume malaya sijapata kuona. Yaani kila mwanamke unapitia tu, najuta hata kwa nini nilikuwaga na wewe. Najuta mimi.
Mke wangu nisamehe tu, ni tamaa.
Wewe nikusamee nini sasa hapo?
Naomba unisamehe mpenzi wangu. Nilipitiwa tu.
Ulipitiwa na nani na mlikuwa mnaenda wapi?
Wewe tulia hapo wewe. Mwaka sielewelewe hapa. Nini kinachoendelea? Wewe simama mtu kabisa wewe unaniambia mjamzito hapa. Nini tena sasa hivi?
Mke wangu, Unanisema mimi kumbe kwenye ujauzito tupo wawili. Brother, kumbe mimba ni ya kwako. Kumbe mimba ni ya huyu hapa. Mimi nahangaika kuigharamikia. Tumeenda hospitali nimemaliza karibia 500,000. Sasa hivi unaanza kunisema unaniambia hivi na hivi, kumbe mimba ni ya huyu hapa.
Hapana kipenzi, hii mimba ni kweli ya kwako. Nilifanya tu mistake kama ulivyofanya wewe, lakini nisamehe.
Kwa hiyo unamaanisha ulikuwa unanichora au sio?
Wanyie kwanza sikilizeni. Naona mnanikoroga akili yangu, naona sielewi. Wewe Beach Boy sikiliza. Naona mnazungumzia mimba tu hapa. Upo na mwanamke wangu. Sasa sikuelewi kwamba yani wewe ndio kidume sana ama vipi? Kwa sababu naona huko unazungumzia mimba afu huku pembeni yako umekaa na mwanamke wangu. Yaani sielewi, naona mapicha picha tu. Ushanifahamu? Mimba mbili yani, mimba ya huyu na ya huyu, unaona. Kwa hiyo unataka utengeneze mazingira tena kwa mwanamke wangu uweke mimba hiyo ya tatu au vipi? Kwa hiyo umeshachukulia poa tena maisha haya hapa mwanangu. Mimi huyo mwanamke wangu ujue mwanangu, mama mtu huyo hapa ujue. Ushanifahamu? Au unakuwa kama huu mchumba huu kwamba yuko poa tu kama hivyo, mimba yako na huyu, yani mimba mbili. Mwanangu. Kwanza unatoka wapi na mwanamke wangu? Vipi wewe umetoka naye wapi Beach Boy?
Na huyu bibi mimi mwenyewe sielewi, nashangaa tu tumekutana naye mtaa kati hapo tumeshuka naye hivi yani.
Wewe umeona ulivyokuwa umewaka hapo, umewaka mwanangu mbali cha kisukari mbele ya mwanamke wako masuala ya ujauzito au vipi? Sasa hivi uko na mali yangu kabisa hii hapa, nipo nayo labda kama mwisho hata mapepe kama hivyo vipi sasa?
Huyu bibi
Mimi umetoka naye wapi mwanamke wangu huyo hapa? Kwanza nini? Wewe umetoka wapi kwanza nini?
Kipenzi, naomba unisikilize.
Sawa kipenzi, niko hapa. Wewe umetoka naye wapi huyo hapa?
Naomba unisikilize, naomba unisikilize.
Nakusikiliza ndio, wewe umetoka naye wapi huyo hapa?
Mimi huyu hapa simjui.
Umjui au vipi?
Nimekutana naye pale. Mimi nakuja hivi na yeye anakuja hivi, kwa hiyo tukauweza.
Kwa michezo uongo.
Hapana kipenzi, hapana, naomba unielewe. Mimi huyu simjui kabisa na wala sio mpenzi wangu.
Wewe mwanangu vipi? Huu nani yako kwanza huyo hapa? Huu nani yako?
Baby, mimi huyu hapa simjui na wala sijawahi kukutana naye kabisa.
Ile umetoka mjengoni.
Amna. Mimi huyu hapa nimefuatana naye kwa sababu nilikuwa tu nataka hela zake, lakini mimi simpendi. Mimi nakupenda wewe, naomba unielewe. Nisamee tu, nimekosa hapo mpenzi. Naomba unisamee, haki ya Mungu sirudii mimi, naomba unisamee, naomba unisamee, mimi sirudii, nakuomba. Unajua mimi bado nakuhitaji, nakupenda, ndio maana nakuomba msamaha, naomba unisamee.
Okay fine. Nyanyuka. Nimekusamehe. Ah, ndugu zangu, hii ni dunia, unajua dunia iko na mambo mengi sana. Umeona, iko na rotation nyingi. Ndio maana wanasema milima haikutani, binadamu tunakutana, au vipi? Kwa hiyo kimsingi, Bwana Bizo, Bwana Shuu na mwanamke wako na mimi kwa ujumla, mimi nilikuwa naona tu tusameane, maisha mengine yaendelee, na hii ndo maana halisi ya upendo wa kweli. Upendo wa kweli huwaga huu, ila usaliti mara nyingi pia unasababisha mapenzi yasiyo ya ukweli yakafa. Unajua usaliti unasababisha mapenzi ya kweli yakafa. Ah, no, sio ya kweli, yasiyo ya ukweli yanakufa. Lakini upendo wa kweli hauwezi kufa kwa sababu ya usaliti. Labda mioyo au nyoyo zichoke, ndipo mapenzi yanakuwa yamekwisha. Kwa hiyo tusameane na maisha mengine yaendelee.
Mimi nashukuru sana bro. Naomba tusameheane bro. Nashukuru sana bro wangu.
Na hii ndo maana halisi ya usaliti.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana bro.
Para boy, para boy. Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi ujue Para boy ndo ameingia. Ukiliona buti watu wanapiga makelele ujue mtu kazi ndo ameingia. Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi ujue Para boy ndo ameingia. Ukiliona buti watu wanapiga makelele ujue mtu kazi ndo ameingia.
Bwana, mambo vipi? Kwa majina mimi ninaitwa Isaac Joseph, pia ndo director wa kwenye movie ya Usaliti.
Na pia mimi ndo mwandishi wa story ya Usaliti. Tunaombeni mashabiki pale tulipoenda kinyume, labda tumeenda tofauti, naombeni mtuwie lazi kwa sababu ambazo ziko nje na uwezo wetu. Pia tunashukuru sana kwa kutufuatilia. Mwanzo wa kuisha hii kazi ya Usaliti, pia tuna kazi nyingine ambayo itafuata hapo mbele. Kwa hiyo wewe kaa tayari hapo kusubiria kazi hiyo nyingine. Tofauti na udirector, pia mimi ni mwimbaji naimba. Ya, tupo na ndugu yangu hapa, yeye anaimba Bongo Flava, mimi naimba gospel. Ukisikia nyimbo moja inaitwa Shukurani zangu zionekane kwako Bwana, samani yangu Bwana wewe jua, nitaimba sifa zako ulimwenguni kote, nitaimba kila taifa, pande zote za dunia.
Kwako Bwana wewe jua.
Yeah. Bwana, ukiingia hapo YouTube andika Isaac Joseph, kazi hiyo unaipata. Kwa hiyo tunapenda sana kuwashukuru, kuwashukuru, kuwashukuru sana na mzidi kutufuatilia zaidi. Labda ungekuwa na neno kidogo labda ya kuzungumza na mashabiki.
Bila kusahau mimi ndo IT wa Paraboy Group. Kwa issue yoyote ya network, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, kila uchafu wote unaohusiana na network. Check me, mcheki Paraboy atakuleta kwangu. Hala.
Yeah.
Kwa majina yangu naitwa Paraboy, ni msanii wa Bongo Movie. Mimi nimecheza humo ndani kama kuteseka teseka sana, nafumaniwa fumaniwa sana. Umeona, nafumaniwa sana na kosokoso na matofali sana na bwana mkubwa hapa. Shukuru sana kwa kutufuatilia. Mimi sina mengi ya kuongea. Tunaomba muendelee kutusapoti. Nenda YouTube, andika Paraboy Group, kisha usubscribe, ushare na kucomment. Tuna kazi mpya inakuja. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Hello hello wa Tanzania, kwa majina naitwa Cisco Ndomba, lakini kwa majina ya sanaa, majina ya ugari naitwa Cisco Liam. Ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia ni msanii wa Bongo Flava kizazi kipya. Kwenye hapa tamthilia yetu ya Usaliti nimehusika kama karakta mkuu, lakini baadaye tukaja tukabadilisha kidogo story hapo mbele kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Unajua, kwa sababu kwenye kazi ya uwezo kuna changamoto nyingi, sitaki kuzizungumzia sana, lakini zilikuwa nje ya uwezo wetu, na ndio maana tukaamua kuiswitch story ili tuweze kuimaliza vizuri. Lakini tunamshukuru Mungu tumeifanya poa na tumeimaliza. Tunashukuru sana kwa upendo wenu na support yenu kwa kuendelea kufuatilia tamthilia yetu ya Usaliti. Yani kimsingi, yani hapa tulipofika sio kwa uwezo wetu sisi, ni kwa upendo wenu ninyi, lakini pia Mungu kwanza, ninyi mnafuata, kwa sababu bila Mungu ninyi msingekuwepo na sisi tusingeweza kukuwepo. Mimi sitakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini ni kwamba hii tamthilia yetu ya Usaliti bwana, kama mimi nimecheza kama mimi kwenye hii tamthilia ya Usaliti nimecheza kama karakta mkuu ambaye nilikuwa na mwanamke wangu ambaye itakiwa ndo nije nimuoe na nini, nienda kutafuta pesa na nini, ni uhalisia wa maisha. Bali nakuja narudi mtaani, nakuja nasikia mwanamke wangu naye amekuja akatolewa mahali tena, unajua kutolewa mahali na mwanaume mwingine tena, unajua afu mimi nilimuaga naenda kutafuta pesa, narudi nakuta katolewa pesa, unajua the way inavyouma eh. Unaweza mkagawana majengo ya serikali, lakini mwisho wa siku ndo maisha ya uhalisia wa kila siku ambao tunayaishi kila siku. Ila kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba tumekuja kuiswitch story baada ya baadhi ya makarakta ambao walikuwa ni wahusika wakuu, ikawa tupo ni nje ya uwezo wetu, maana tukaamua kuiswitch story. Mimi nadhani tunawapenda sana, tunawaahidi kuja na vitu vikubwa sana hapo baadaye. Najua kuna tamthilia inakuja hapo baadaye, lakini pia nitaachia wenzangu nafasi waweze kujitambulisha, ila kwa kutupata kwenye social network YouTube Paraboy Group, na kwenye social network zote kama Instagram, Facebook, TikTok tunapata kwa hiyo hapo. Lakini kwa msiache kubonyeza subscribe, kucomment, kulike na kushare. Ya kile ambacho kimeonekana kwenye movie, yani sio kwamba tumekifanya yani reality kule ndani, hapana. Yani ni kuigiza tu, hakuna chochote ambacho kimeendelea pale ndani. Kwa hiyo sio kuona kuna kitu kilikuwa hivi kikaa hivi, ni maisha tu ambayo tunafanya ambayo yapo kila siku na yanazidi kuwepo, na ni kuelimisha jamii tu, kuwafundisha tu, ni vitu ambavyo vipo duniani yani. Kwa tusijisahau sana kwamba maisha hata kujisahau, maana hata saa ikizima Muda hujai kuzima wala huwezi kuganda. Ya kwangu ni hayo tu, nawapenda sana. Mimi ndio nasema
Ukitetema unafanya nipate umate, umate. Eti ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi ujue Paraboy ndo ameingia.
Asante.
Hello guys, kwa majina ya Bongo Movie naitwa Zuu, ila kwa majina ya uhalisia niliyopewa na wazazi wangu naitwa Neema Samsoni. Kiukweli mimi hii kazi ya kuigiza naipenda sana, na pia nawashukuru wale ambao wana like video zetu, lakini pia nje na hapo nawaomba washabiki pamoja na wale ambao bado hawajaziangalia waende YouTube kutuangalia, kuona kazi tunaofanya.
Mambo vipi? Mimi hapa kwa majina naitwa Edison James, ila kwa majina ya kazi naitwa Bizo, unapenda kuniita Bizo. Mimi kwenye movie nimecheza kama mshikaji fulani hivi nachitiwa chitiwa, mwishoni mwisho wa siku nimepolwa mpaka mke, nimepolwa mke na mimba. Si unanielewa? Nimepolwa mke na mimba. Kwa hiyo nibaki mimi, nibaki alone, yani single boy forever. Oa, nawapenda sana, endeleeni kutufuatilia kwenye channel yetu. Pia msisahau kucomment na kusubscribe.
Hello, habari zenu wapenzi watazamaji. Majina yangu ni Sabrina Rashidi, nimecheza kama Salma. Nashukuru kwa hapa tulipofikia, maana ndio hitimisho la movie yetu, lakini pia kuna nyingine kali zaidi ya hii iliyoisha. Naombeni muipokee kama mlivyoipokea hii. Tunaombeni ushirikiano wenu kwenye kazi yetu, maana kazi yetu haiwezi enda bila nyie. Pia mzidi kutuombea na
Paraboy Group haifi. Paraboy Group haifi. Paraboy Group
haifi. Nafanya nipate umate,
umate.
Penzi sinema mwenzake sitaki aniache,
aniache.
Na kitetema nafanya mwenzake nipate umate, Buti watu wanapiga makelele ujue wanaume ndo sema nini.
umate.
Paraboy kushoto,
Paraboy Paraboy Paraboy.
kulia, watoto, Paraboy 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 Paraboy, Paraboy Paraboy, Paraboy, Paraboy.
Kushoto, kulia, watoto, amekuja
Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi ujue Paraboy ndo ameingia. Ukiliona buti watu wanapiga makelele ujue mtu kazi ndo ameingia. Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi ujue Paraboy ndo ameingia. Ukiliona buti watu wanapiga makelele ujue mtu kazi ndo ameingia. Pisha njia, pisha njia, pisha njia, pisha njia, mwanaume ameingia. Pisha njia, pisha njia, pisha njia, mtu kazi ameingia.
Ya cool basi ya masoja.
Paraboy
kushoto.